Usisahau kusubscribe.
Hello, mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Langu jina naitwa Baby Mama. Asante sana kwa kuendelea kusupport. Asante, tunawapenda pia. Leo tunaongelea namna ambavyo mwanamke, yani jinsi mwanamke anavyofika kileleni, kwa sababu kuna wanawake sisi jamani, tunajua kweli kweli. Na kaka zangu, msije mkaona kwamba mwanamke anakwambia nakajoa, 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 ukajua ni kweli. Wanawake wengine ni wanaigiza. Sasa leo nataka nikujuze jinsi gani mwanamke anayetaka kukojoa au anayekojoa kwenye tendo la ndoa anakuwaje. Kwa sababu kuna mtu sana nakojoa, nakojoa, kumbe anakuibia hela. Kwa sababu sisi tumejenga taratibu kwamba sisi wanawake ili mwanaume awahi kufika kileleni lazima tupige kelele za nguvu, za kulia kwa utamu. Sometimes hata kama tunaumia, tunajiektisha makelele mengi kweli. Basi nyinyi mkisikia hivyo, mnajua mtoto wa kike amefika. Kumbe tunaigiza. Mwisho wa siku tukitoka tunaanza kusema tu mwenyewe tena nifikishi. Sasa ukisikia hayo maneno unaanza kushangaa, mbona ni ananiambia kwamba amefika? Ananiambia kwamba amefika na yeye amekojoa, mbona sasa tena ananiambia mimi simfikishi? Watoto wa kike wengi sisi ni wezi. Wezi wa makelele, tunapiga kelele zisizo kuwa ni za kweli. Kwa hiyo mwanamke anapoenda kwenye tendo la kukojoa, kwanza yeye mwenyewe mwili wake kwanza unakuwa ni mwili ambao umekuwa, yaani nisemeje, umezidi utamu. Yaani kama wewe mtu wa kiume utajua mwili wake kwanza umezidi utamu, mapigo ya moyo kwanza yanabadilika, macho yake kwanza yanalegea, yanaonyesha kabisa huyu mtu kweli anaenda kwenye kukojoa. Kuna wengine hata kusema hawasemi, maana wanakuwa hawajitambui. Kwa sababu kile kitendo cha kwenda mtu kufika kileleni, mtu anakuwa kwanza hajitambui kiufupi. Sasa wanawake wametofautiana. Kuna mwanamke ambaye yeye waga anatoa maji wakati wa kufika kileleni. Kuna mwanamke yeye waga anatoa tu tuseme manii nyeupe, uteute mweupe. Na kuna mwanamke waga tu ni mkavu na anafika kileleni lakini ni mkavu, ila anatoa vimaji kwa mbali, yaani kiasi kwamba anatoa tu kidogo. Sasa sisi tumetofautiana, lakini kufika kileleni wote tunafika kwa pamoja. Staili ni ile ile kwamba lazima tu mapigo yetu ya moyo yabadilike. Ni lazima tunahakikisha kwamba mwili wetu umepoteza kama nguvu. Unaelewa? Unakosa nguvu, unakosa uwezo wa kujitambua, ujielewi kwanza uko wapi. Kwa hiyo ni mara chache sana mtu kuwa anafanya tendo la ndoa huku akiwa anajitambua wakati wa kufika kileleni. Hivyo naongea hivyo kwa sababu si wote labda wanapofika kileleni hawajitambui, lakini uwezo hata kupiga hizo kelele kwa nguvu ni wachache sana. Wengi wanaishia kulia machozi kabisa, unakuta mtu analia kabisa, analia. Mwingine utakuta anakwambia unataka kufika kileleni anakubana sana. Yaani mwanamke anakubana kiasi kwamba huwezi hata kunyanyuka. Yaani anakubana na kuvutia kwake. Ni kwamba anafika kileleni. Mwingine utakuta tu amekauka. Unaelewa? Anakuwa amefika kileleni huyo. Lakini mtu ambaye anafika kileleni anafika kileleni. Sawa, kuna wengine anasemaga hivyo na wanafika kweli. Inategemeana tu na maumbile yao, inategemeana tu wenyewe wako vipi. Kwa hiyo kufika kileleni sio kwa kupiga kelele. Sije kama umepiga kelele ukajua mtu amefika kileleni. Na wanaume ndio mume mnajua hapo kwamba hawa wanawake huyu atakuwa amefika kwa sababu hata chini chumvini kunakuwa kumeloa sana, yani kunakuwa kunalainika vizuri, yani joto linapanda. Unajua sio mtoto wa kike kweli amefika kileleni. Yaani kwa wakati ule akiwa anafika kileleni, hata utamu tuseme unaongezeka tofauti na ule ulioanza nao. Kwa sababu pindi unavyoanza na unavyoendelea kufanya ni tofauti na vile ulivyoanza. Utamu unazidi kuongezeka siku mpaka siku. Kwa hiyo kufika kileleni mtu anafika, lakini afiki kwa staili hiyo ya kusema ndo nafika, ndo nafika. Hamna. Utakuta mtu amekubana, yani anakubana kwa chini kama nilivyokuambia. Lakini macho sometimes yanaonyesha huyu mtu kweli kafika, kwa sababu analegea sana. Unaelewa, analegeza macho vizuri kabisa. Anakuwa hajitambui kwa sababu anakuwa si yeye. Kwa hiyo unakuta mtu anasema mbona mke wangu anasema amefika lakini hatoi maji. Si wote ambao wanatoa maji na si wote ambao hawatoi maji. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatoa maji wanapofika kileleni, maji kabisa yanatoka. Kuna watu ambao wanatoa tu uteute mweupe wanapofika kileleni, na kuna watu wanaenda wakiwa wakavu wanapoenda kileleni. Kwa hiyo Utajuaje amefika? Kwa hivyo nilivyokuambia, vitendo vyake na si kelele zake. Kelele zisikudanganye, kelele zisikupe moyo. Wewe cha kuangalia hivyo vitendo nilivyokuambia. Je, kweli amefanya? Amekaza? Kuna wanawake tunakaza kweli, tunapotaka kufika kileleni tunakakamaa. Na kuna mwanamke anayefika kileleni analegea, mwingine anachanganyikiwa hata anachoongea chenyewe akijui, kwa sababu ni utamu unazidi, hau utamu ule wa kawaida. Kwa hiyo kufika kileleni ni kitendo cha kufanya, tuseme ni kitendo cha kufika kileleni, kitendo cha kusema sasa nimefika kilele cha mapenzi. Mtu anajisikia tofauti na vile alivyokuwa anafanya kabla hajataka kufika. Sababu mwanamke anapotaka kufika lazima asikie raha zaidi. Yaani anasikia utamu zaidi. Kwa dada ambaye hujawahi kufika kileleni au unasema nimefika, basi ujue kufika kileleni kusikia raha iliyopitiliza, sio hii ya kawaida kawaida. Inakuwa nzito, inakuja na vitu vyake automatic. Ni lazima mtu utakuwa automatic. Yaani kama ni kelele utapiga sio za kuigiza tena, ni zile ambazo kweli unapiga kwa raha, yaani zile uigizi. Kama ni macho kulembua, utakuwa uigizi kulembua. Ni kweli imefika hiyo, na yani mpaka utaona kabisa mwenyewe unasema kweli hapa kweli nimefika. Kwa hiyo raha yake inapitiliza. Huku chini ya mtoto wa kiume chumvini, joto linaongezeka kwa kasi ya hali ya juu, haiwi tena ile ya kawaida. Kwa hiyo hata uke wake unakuwa haukauki kauki, kwa sababu tayari umekuwa umetoa manii, yaani ameweza kutoa na yeye tuseme maji maji yake ambayo itakiwa yatoke ukeni. Kwa hiyo uke unakuwa una maji muda wote. Huko ndo kufika kileleni. Haya mengine haya yanakuwa ni maigizo tu ya kwamba huyu anaigiza anaigiza anaigiza. Sasa hapo ndo utakuwa umejua kwamba umemfikisha mtoto mwanamke kileleni kwa kuangalia hayo mambo. Lakini kuna matokeo mabaya kama mtoto wa kike atakuwa hajafika kileleni, kwa sababu kama atakuwa hajafika kileleni, kwanza atakuwa hajui nini maana ya mapenzi. Yaani atayachukulia kawaida sana. Unajua kuna wanawake waga wanakuambia kwani kufanya mapenzi ni nini? Kwa sababu haelewi, anaona ni kawaida, akienda pale kawaida. Lakini mtoto wa kike ambaye amefika kileleni, ukimwambia mapenzi ni nini, atakwambia mapenzi ni kitu kitamu kuliko kitu kingine, kwa sababu ameshafika, anajua. Kwa hiyo kwanza atakuwa anaona mapenzi kawaida. Yaani hata ukimwambia sasa hivi njoo tufanye mapenzi, wala unajua mtu akishaonja kitu akikisikia ladha yake ndo anapata na hamu ya kwenda kukifanya. Sasa yeye anaona ni kawaida. Kwa hiyo hata hamu ya kwenda kufanya tendo la ndoa atakuwa hana mzuka nao. Lakini kitu kingine, anapatwa na hasira sana. Yaani anakuwa ana hasira, yaani hasira za mara kwa mara, yaani mtu ambaye. Lakini tatu anasema mwanamke anayefika kileleni, kwanza ngozi yake inakuwa inatengeneza ngozi, yaani tuseme anatengeneza ngozi kwa sababu ana vitu anavipunguza na kuna vitu anaviingiza. Kwa hiyo ngozi kwanza anatengeneza ngozi inakuwa nzuri. Kwa hiyo sasa mwanamke ambaye hafiki kileleni anakuwa ni mwanamke tofauti kidogo. Yaani kwanza hata maisha yake ya mapenzi na nini anaona kawaida kama nilivyokuambia, lakini hata ngozi yake, muonekano wake unakuwa si ule kama sawa na yule mwanamke ambaye anafurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ni madhara ya kutokufika kileleni. Kwanza mtu kudharau mapenzi, kuona ni kitu cha kawaida. Pili, ngozi yake pia saa nyingine unakuta inavutika vutika kwa sababu hajatoa bado. Kuna vitu viko mwilini vinatakiwa vitoke. Na vinatokaje? Vinatoka kwa kufanya mapenzi na yeye kujisikia na vimwaga vile vitu nje. Tatu, mwanamke ambaye hafiki kileleni ndo anapatwa na hasira muda wote tu, yeye ni hasira tu, yani yeye anaanza kuta tu kitu kidogo hasira. Lakini mara nyingine anakuwa anapenda kucheka cheka. Cheka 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 kwa sababu anakuwa hajafikishwa. Yaani zile homoni bado zinamtafuna. Kwa hiyo kile anachoambiwa ni cha kichekesho, kile anachoambiwa ni cha kichekesho, kwa sababu tu hajafika kileleni. Kwa hiyo tujitahidi kuwafikisha watoto wa kike kileleni. Tuache kufuata maigizo yao. Kwa hiyo kaka zetu, mwache kufuata maigizo yetu. Wewe angalia haya niliyokuambia, amefanya. Na kama amefanya ujue kweli kafika. Usikubali dharau tu kwa kusikiliza maneno yake. Sababu sisi ni waigizaji. Hasa tukijua huyu mtu labda ana pesa, ana kitu cha kunisaidia, tunakuwa ni waigizaji. Kwa hiyo wanaume, kuweni makini. Mimi nawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni.
Usisahau kusubscribe.